Naam.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen, leo tuko na wenzangu hapa Ivano TV na Lucy Daniel. Na leo topic ya leo tunataka tuongelelee hawa wasichana wenye ambao wanajiuza Gulf mpaka wamesababisha saa hii government inataka kuzuia tena visa, inataka kuzuia tena wasichana kusafiri Uarabuni. Kwa sababu ya nini? Maafa imekuwa mingi, wasichana wana misbehave, yani vitu zime turn bad to worse. So guys, karibu sana na tuweze kuenda nalo. Guys, welcome.
Thank you so much, Jackson. I'm Lucy Daniel's channel, and you are highly welcome, guys. Let's talk about this. At least one, or we can save our girls, or we can at least, because unajua saa hizi vyenye, kama Saudi kukifungwa, wasichana wetu wataenda wapi, na vyenye Kenya mashida zimekuwa mob. So let us talk about this. At least we can come with a solution.
Yeah, ni ukweli guys. I'm the Ivano TV. Welcome to our show.
Come close, come close. Yes.
Guys, welcome. I'm the Ivano TV. I hope you will learn something from our show.
Thank you guys. Huyo ni Ivano. So guys, leo maagent wameweza kuongea. Kwa sababu ya nini? Wametumiwa barua kutoka kwa serikali ya kwamba wanataka kusimamisha wasichana kwenda Gulf kwa sababu ya yale maovu yanaendelea huko. Nao wanajitetea, wanasema ya kwamba serikali haifai kusimamisha kwa sababu ikisimamisha already wale wasichana wenye wako under them they are many, na wakisimamisha wafunge ofisi hawataweza kusaidia hawa wasichana wakipata shida. This is the reason why they are pleading with the government. If they want to stop this, they should bring all Kenyans wenye wako Gulf wawalete warudishe Kenya, so that hata wakifunga ofisi zao wasiwahi pigiwa simu wakiwa kwa nyumba, kwa sababu huwezi pigiwa simu ati mtu anakuambia anateseka na wewe uko kwa nyumba. So the government should consider. Another thing, hao wanawake wenye waliua Mwarabu kwa sababu ya kutoelewana kimalipo ya ngono, hao wasichana wamekuwa wengi, na huyu agent anasema ya kwamba in Saudi Arabia they should first start with the embassy ya Saudi Arabia, kwa sababu embassy ya Saudi Arabia hata hiyo pia nayo inashirikiana na wasichana, kwa sababu wanaonekana kwa ma meetings wakiwa na makemboi. The Kemboyans sahii wako na territory yao, they have their own city, they have their own village. It is called Kemboyans. In Saudi Arabia sex is illegal, lakini hawa wasichana wamefanya hiyo kitu saa hii inapendwa na inauza sana, na hiyo kitu imefanya mpaka Saudi Arabia hawa wasichana wako mpaka na vilabu. Kama on Friday kulikuwa na Mugithi night huko Riyadh. Mugithi night walikuwa naingia na entrance ilikuwa 50 bob. So hawa maagent wanajaribu kusema the problem is not them, the problem is the bad Kemboi. Unaona, the bad women who are there. So government isiweze kukatisia watu samaki kwa sababu ya watu wawili watatu, unaona, ijaribu kuconsider na waweze kufanya kazi pamoja. Sijui maoni yenu mnaona aje nyinyi?
Oh my God. Yeah, Jackson, hao watu wanafaa wachukuliwe hatua kubwa, au makemboi, the sex workers wenye sasa wako Saudi Arabia, because hawa watu wanafanya kitu yenye government haijakubali, wanafanya, na hawa ndio watu wenye tunasikia mpaka madawa wanauza, a lot of things wanafanya huko nje, kuuana, unaona, kuuza madawa, kuchapana, yani vitu zenye hazikubaliwi. Hizo ndizo wasichana wenye wanatoroka kutoka kwa kazi, wanakemboi, wanatoka kwa kazi yenye kazi yenye inakulipa vizuri, Unatoka huko unaenda huko nje juu ya raha, unaona? Hao wasichana wote, mi chenye naweza sema, the government of Saudi Arabia, because najua wako na nguvu. Hao watu wote wanafaa wachukuliwe wote. Mi kwanza, wengine wanafaa kwanza wapewe a big fine, unaona, ndio watu wengine waogope. Like tuseme, unaona hao watu kuchukuliwa na kupelekwa deportation, hao watu wanatoka wanapelekwa deportation na the next month wanachukua passport na wanaenda country ingine, na hiyo hiyo kazi tu wanaenda kufanya in another country, unaona? Na kitu mbaya sana ni mahali wanaenda sasa kufanya hizo mauaji na nini, yani vitu zenye hazikubalikani, unaona? So mi kwangu, kama ni mi naulizwa, naweza sema hao watu at least washikwe and they be given a punishment like wapelekwe in jail for some months or some years, ndio at least mtu aogope. Unajua wakipewa nini punishment kama hiyo wataogopa, but sasa wakikuwa tu deported na kupelekwa nyumbani, watapelekwa deported waende country ingine, cause wanajua hata wakienda huko hakuna kitu watafanyiwa. So it's good pia, unajua wengine wataogopa, unaona, wengine wakiona hao wamefanyiwa hivyo wataogopa, cause let me tell you, like sasa huku Iraq si rahisi usikie mtu anatoroka. Watu wanatoroka but si rahisi, cause kuna watu wenye wameshikwa na wamekaa jail for more than 3 years na bado wako kwa jail, unaona? Na si ati walifanya ati kitu kubwa, ni kutoka tu kwa mwajiri wako ukatoka ukaenda nje, unaona? So watu wenye wanafanya tabia hizo baya, si wote, but sasa hao wenye watashikwa na hizo matabia baya wanafaa wapatiwe a good punishment.
Yeah, thank you so much Lucy, ni kweli. Na guys, makemboi na madalala wamefanya kazi mbaya sana kwa sababu sahi as we speak visa zimepotea. Alafu kitu ingine unaweza ona mtu ako na shida juu ya hiyo video ilienda viral, wanakataa kusaidia mtu. Unaona mtu ako kwa shida, kama we ni mtu wa contract wanakataa kukusaidia. Alafu guys, kitu ingine pia embassy ya hapa Saudi wanaipaka matope, yaani kila saa. Ni mara ngapi tumesikia wamewekeania sumu? Leo tu ndio maagent wamekuwa na press conference, zile vitu zimeongelelewa hapo na kiini kilikuwa tu juu ya hiyo video ilienda viral. Imagine Wakenya wetu wananyongwa juu ya kuua tu mwanaume mmoja, mwanaume mmoja tu, na ni Msudani anafanya Wakenya wetu wahukumiwe kunyongwa, of which it is not at all. Wanafaa pia wao wapewe second chance. Lakini sasa ukiangalia zile vitu zenye wamekuwa wakifanya under the water, na sijui kwa nini huwa wana record. Tulianza na kesi ya Sharon, walirecord kama Sharon anakunywa pombe wakapost. Wakavamia nani, wakavamia Joyce Ndinda juu ya pesa zake, karibu wamuue. Sasa si huyo wameua Sudan. Alafu guys, kitu kingine unapata hao watu makemboi wakitorosha mtu ama madalala, na wakati ambao tunasema madalala, makemboi, hatuwaongelelei wote, unaona? So tunaongelelea some wale wenye wako na tabia mbaya. Unapata mtu ametoroka huku nje, anaenda anauzishwa nyanya. Mtu hakuwa anajua kama ni hiyo kazi inafanyangwa huku nje. Mtu hana hata protection, anakuwa na huyo mtu. Imagine guys, imagine huyo mtu anakuwa na ball na juu yeye hataki ball, na pia mwenye alimtorosha juu hataki malawama, anamfanyisha abortion. Wako na dawa mpaka za kufanya abortion guys. Imagine unapewa dawa, unatoa hiyo mimba na maybe hata hujui kama Mungu alikuwa amekubariki tu na huyo mtoto peke yake. Mimi hata nasemanga Mungu akileta mtoto anamletanga na sahani yake. Kwa hivyo what Kemboi said Dalala, it's totally wrong. Saa hii Kenya mambo imechemka, kila kitu imeongezwa. Wakenya wanataka kuja Gulf, ona sasa visa zimepotea. Wenye hamjasikia hiyo press, endeni msikie. Go and watch the video.
And guys, another thing, sheria ya hapa Gulf sio kama sheria ya Kenya. Unajua Kenya unaweza peana hongo, kesi yako itupiliwe mbali. Hapa tumeona Wakenya wangapi wenye wamenyongwa. Tukianza na Sheila, Sheila mwenye alichoma akina Jamal, si alinyongwa? Sasa ona wengine ndio wao. Yaani watu they are not even learning from the mistakes they are doing. Mimi hata vile mi naweza sema tu vile Alfred Mutua amesema wanyongwe juu yeye hana uwezo wa kukuja kubadilisha sheria ya Saudi Arabia. Wanyongwe na kila mtu aonyeshwe, tupigiwe video na picha wakinyongwa one by one tuone kila. Yeah, mimi bado they are like my sisters, lakini ikifikia hapo pa kuua, sijui next itakuwa mimi ama itakuwa nani. Kwa hivyo mwenye atanyongwa anyongwe na tutumiwe video tuone. Juu sasa unaona Alfred Mutua amewaruka, amesema yes, I'm the CS, I'm the Ministry of Foreign Affairs, lakini siwezi enda kupindua sheria ya pale. Akasema kila mtu abebe msalaba wake. Wenye mumewatch hiyo press conference, mmesikia vile amesema. And another thing guys, saa zingine agent mnakosea wakati ambao Adama anashinda akilia akilia akikwambia kuko hivi na hivi, mbona we umsaidii mpaka inafika wakati wa kukemboi anakemboi. Si maagent tukisaidia maybe na tukisolve, tukae chini tujiulize kwa nini wanakemboi, si hapo tutapata nini solution na hii mambo ya kukemboi itaisha. Lakini mtu kama ni wa kukemboi atakemboi juu hata ulipwe 3,000 bado utakemboi. Kama ulikuwa wa kukemboi utakemboi. Wengine hata ni tamaa, sio pesa. Yeah, that is what I can say guys.
Thank you very much. Thank you, very beautiful. Oh my God. Oh my God. Naam, ladies and gentlemen, mmesikiza vizuri vile huyu msichana wetu amesema. Mmesikiza vizuri. Wasichana sasa hivi wengi wanataka kuja Gulf. Kenya saa hii hakukaliki. Vitu zimepanda. Watu walidhani ya kwamba hatupangwingwi italeta maisha ikuwe rahisi, vitu zishuke kuliko venye vitu saa hizi zimepanda zaidi mara tatu ya venye zilikuanga. Saa hii watu hawajui, saa hii kila mtu anataka kutoka Kenya, na wenye wako Kenya na wao they are working so hard kuharibu. How can a woman ananyonga tu mwenzake, ananyonga mwenzake, anamfanyia vituko, anamfanyia nini, wanaua mtu kwa nchi ya wenyewe, wanaua kuua, wanasema utajua sisi ni Wakenya. Alfred Mutua ye mwenyewe aliinua mikono na akasema kama Pilato, alinawa mikono ndani akasema, mimi kama CS, zile document nimepewa na embassy yenye iko Saudi Arabia na zile document nimepewa na Waarabu, my friend, ni tofauti. Embassy ya Kenya haisemi wasichana wanafanya maovu, lakini government ya Saudi Arabia inasema wasichana wanafanya maovu na hawa wasichana they are being kept by the embassy. Tukicomplain kwa wao, they are not taking action. Picha ziko Kembois, wale wakongwe. Kuna Kemboi Saudi Arabia amezaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu. My friend, ni Kemboi na bado anaendelea kuzaa, na hao watoto hawana baba. Na the same same mwanamke hana haya, anaenda kumeet nani, anaenda kumeet nani, Alfred Mutua. Anataka Alfred Mutua amtetee rights zake. Huyo mwanamke kama huyo ako na rights gani? Huyo anafaa kunyongwa. Huyo ni mtu anafaa kunyongwa, sababu kitu ya kwanza yeye alitoroka. Baada ya kutoroka anatobesha wanaume na hatosheki na haoni makosa yake, anazidi kuzalisha watoto na wanaume tofauti tofauti. Na bado hata na huyu mwanaume mwenye amemzalisha mtoto wa mwisho hayuko na yeye, mwenye kuna mwingine ako na yeye wanne mwenye wanapigana tena na Kemboi mwingine mahali, Ati unaninyang'anya bwana, unaninyang'anya bwana, unapigania tena huyu mwanaume. Huyu mwanamke amezaliwa watoto na bado ni mjinga. Bado anapigania wanaume na wasichana wadogo wenye wameenda Saudi Arabia juzi. Na ndio kwa maana mnaona sababu nani Alfred Mutua alisema vizuri, akasema hawa wanawake ndio wanaharibu wa Kenya, ndio wanaharibu. Na pale hakuna kesi kama hiyo, mpaka hao makemboi watolewe huko wote, wakisharudishwa Kenya ndio hao wengine wazuri waweze kusaidiwa. Manake the problem inaletana, hao wa Kenya ndio wanauana. So guys, mabrothel ni nyingi sana Saudi Arabia, ni nyingi, hata mmeona hata kamati alikuwa ameanika wengine, alikuwa anaongea na wao. Brothels ni nyingi sana, ni nyingi sana sana sana, wanawake wanajiuza vizuri sana, ni nyingi. Na that's the reason why when I was in Kenya, nilienda Koinange, nikaenda pale Sabina Joy pale Karumaindo, nikakuta wasichana waonekani, hizo mavilabu za wasichana kucheza uchi nini. Wasichana nilikuwa napendanga kwenda sana ni kuona wanawake wakidance pale, unakunywa bia yako moja pale ndio uweze at least una akili iweze kutulia, ukisafisha macho polepole. Wanawake wazuri hawakuangi. Kumbe wanawake wote walipotelea Saudi Arabia. Walipofika Saudi Arabia wakatoroka, sasa wanarana mabrothel. Oh God, it has been confirmed. Mumeona nyi wenyewe. So guys, kwa wale makemboi wazuri wenye mko hapa na mnasikiza hii video na mna watching video zetu kila wakati, tunawapenda sana. Nyinyi ni wale wazuri. Wacheni kupigana video zenye, vita zenye ni sio zenyu. Vita sio zenyu, wachaneni nazo. Nyinyi ni wazuri. Na wanawake wenye wanalala na wanaume wenye wanajiuza hawawatchingi video zetu. Saa hii wamelala, saa hii huku chini private part zao zinawaka moto, ile kazi imefanyiwa the whole night, hawaonangi. In fact ni watu wanawapigianga simu wanawaambia, ni aje nani Doreen, ni aje nani, ni aje nani Sheila, umeona umeanikwa mahali, umeanikwa na Jackson, umeanikwa na Ivano, umeanikwa na Susan, umeanikwa. Anaamka mlevi hangover hata haoni wapi. Hata wakikuja wa commentingi au wabaya, hata wa commentingi au commentingi au commentingi hawananga hata. Sasa wana comment nini? Nyinyi wazuri ndio mna commentingi, hamjui hata kuna kuwa na vilabu huko, hamjuangi hata watu wanalalanga na wanaume huko. Nyinyi ndio tu mna attack. Wewe kwenda huko mbwa wewe, si wana wa makemboi wote. Wewe ngoja ile siku nitakuanika na sura yako niseme wewe ndio wewe huyu unajiuza, wewe malaya, wewe unajiuza, ndio wewe huyu. Hiyo siku ndio utacomplain. Lakini wakati nimeanika mtu, wacha huyo mtu aende atengeneze video aseme mimi si malaya, sijiuzangi, huyo mtu aongee. Lakini kwa video zote nishaitengeneza, hakuna malaya yote ashaikuja kusema Jackson umenianika na mimi si malaya. Oh my God. Why are you complaining?
Oh my God. Sure, waache kucomplain cause kuna wale wambaya at least wakuja wa complain. Mtu akuja aseme, "Eh, mbona umenianika?" Unaona? Na kama si ukweli, unajua akuje na evidence. Unaona? Cause
Yeah.
wasichana wanafanya mambo mabaya huko nje, yani mambo mabaya, unaona? Wao ndio wakubwa wanauza sijui simu tu, and it's good, it's their life, but wanaharibia wengine, unaona? Because imagine saa hizi mtu alikuwa pale ashatengeneza. Kwanza unajua saa hizi watu wengi wenye wako Kenya, unasikia mtu anakuambia, "Tafadhali nakuomba tu unikopeshe 5K niende nichukue passport. Nikipata hiyo passport nakwambia nitakurudishia." Sasa atarudisha, ataenda wapi? Ataenda wapi? Fungwa. Unaona? So it's at least tukumbuke watu wengine, watu wenye sasa mnajiuza huko, kumbukeni kuna watu mnaharibia, na si hao tu mnaharibia, cause mtakuja pia nyinyi mshikwe mpelekwe nyumbani, mtaenda wapi? Kuna mahali mtaenda. So it's good at least watu wapendane na to do the right thing.
Aya, another thing Ivano, another thing Ivano. Another thing Ivano. Kuna kitu hamjaielewa ni kwa nini mimi huwa naanika hawa wasichana. Hamjawahi nielewa. Nyinyi unajua nyinyi mnaonaga tu ni kama mimi nawachukia. Mimi sijawahi, hawa wanawake nawapenda. Na nataka leo niwaibie siri ni kwa nini naanikanga hawa wanawake. Mshaitaka kujua ni kwa nini naanikanga hawa wasichana? Mshaitaka kujua? Mshainiuliza ni kwa nini mimi waanika?
Tuambie leo.
Hawa wanawake wakati wanatumia wazazi wao pesa za umalaya, wazazi wao wanajuanga watoto wao wako ng'ambo. Juu hata wakienda ng'ambo, malaya yoyote anapoenda ng'ambo asemangi ameenda ng'ambo.
Wengi wana sneak, wanatengenezanga passport chini ya maji, wanaenda chini ya maji, alafu akishafika huko wanaanza kuambia wazazi wako, wanatumia tu wazazi wao kwa picha wakiwa kwa sherehe, wakiwa na enjoy, wakiwa wameshuka nywele very expensive, wakiwa wamefanya nini, makucha ni refu hivi, wazazi wanajuanga tu watoto wao wako ng'ambo. Sasa the reason why mimi natumanga hizi video zifikie wazazi, ndio wazazi wajue hizo pesa wanakula ni za umalaya. Wajue wamesacrifice private part ya mtoto wao, wajue ya kwamba mtoto wao ile shida anapitia ndio wakule, wakae wakijua, wasikuwe wanadanganya.
Kwanza kwanza kwa laana.
Oh, by the way, unasikia vile mjamaa hapa amesema kuna wale wenye hawawatchingi hizi video kwa sababu wanakuwa wamechoka river between. So mtu anaamka tu wakati anafanyanga kuamshwa, anaambiwa oh my God, umeanikwa na Jackson. Mtu anaenda teketeke anaambia hey, nisaidieni kuripoti hii channel. Watu wacheni niwaambie, huku sio TikTok ati una report tu na inaenda. You know you are just wasting your time. Time is money, manzi. Time is money.
Sure.
Sasa wakati ambao mtaripoti ni nyinyi tu mtakuwa mnajisumbua tu bure. Na ujue kwanza kuna huyu demu anaitwa Johan Hani, mkubwa wa nini wa hizo kazi za kuuza nyanya, yeye ndio anawasimamia. Yaani demu hata ukienda kwa video zake zote ako uchi kabisa. Ukienda kwa Facebook yake ako uchi kabisa yani. Yeye ndio anafundisha watu kuvuta mashisha. Yeye ndio anafundisha watu kuvuta masigareti. Yeye ndio anaonyesha watu cocaine, mambo na cocaine. Yaani mpaka nimeona video zake mpaka wakitengeneza hiyo chang'aa mpaka nikashtuka guys. So anyway guys, we love you so much. Ukijipata hapa kwa hizi channel, maybe ukiwa umeanikwa, we jiulize umefanya nini. Kama unajua you are perfect, tengeneza video. Sisi ni watu tunafanyanga uchunguzi, tunafanya due diligence, research enough before tuanike mtu ama before tuanike agency. So be very careful, usikuje ukajipata hapa. Tuko na matemboi wengi, madalala wengi ambao ni marafiki wetu, mbona hatujawahi waanika? So guys, be very careful.
Yes guys, mmesikiza vizuri, na ukikaa safe, kaa karibu na sisi na hutaianikwa. Amkanga asubuhi, confirm Jackson ametoa nini, hautaianikwa. Ukiteseka kuja uniambie Jackson tunateseka, tutakusaidia pia. Yeah, lakini wale wanajiuza wale hata wawatchingi video zetu, na hata wakikuja waizi subscribe kwa video zetu, hawatupendi juu sisi tunaongeanga ukweli, na hakunanga kitu mbaya kama malaya kusikiza video yenye inaongelelea malaya wengine wakianikwa, inamuumanga kwa sababu anaonanga ni kama ni yeye anaongelelewa, inauma. Unanielewa? So nyinyi wale wakemboi wazuri, endeleeni kukua wazuri. Sisi wacha niwaambie ile kitu naniumanga, kitu kingine mnafaa mkae mkijua ya kwamba saa hii sisi watu wengine tunatafuta kuwa mabibi, tunataka kuwa mabibi, tunatafuta wanawake wazuri, na hakunanga msichana mzuri kama msichana mwenye ni single mother na ametoka Gulf. Hakunanga mwanamke, ukitaka kuwa mwanamke mzuri na uishi na amani kwa hii dunia na uishi miaka mingi, oa mwanamke mwenye ni single mother na ametoka Gulf, ameteseka vizuri. Huyo mwanamke nakuambia, you have a very beautiful woman. Lakini kuna shida hapa, kuna shetani hapa amekuja karibu hiyo amekuja akajaribu. Kuna shetani amekuja akafanya huyu msichana mwenye ako Gulf ni malaya, ni malaya. Sasa wewe badala wewe mwanamke mzuri kutoka Gulf unaoa malaya. Hebu piga hiyo picha. We have to get angry. Ndio lazima tukasirike. Na wakati tunaongelelea, tunawaanika, tunawa separate from nyinyi wazuri, tunaweka hawa wabaya huku, tunaweka hawa wabaya huku, so that videos ziende viral, malaya wote waweke kwa kikapu moja na wale wasichana wazuri wote waweke kwa kikapu moja, so that tunaenda, wewe unachagua malaya ukijua unachagua malaya, unachagua mwanamke mzuri ukijua unachagua mwanamke mzuri. Amen. So guys, mimi sina mengi, ni hayo machache manzee. Guys, Hebu subscribe mazee kwa hizi channels. Tafadhali. Huyu msichana wetu anaitwa nani? Anaitwa Lucy Daniel. Huyu Lucy Daniel ako na YouTube channel mpya ambayo ameianzisha. Ile ingine imekuwa na some nini kidogo, lakini tafadhali hii mpya, tafadhali tujaribu hata kumfikisha 1000 subscribers guys. Please, please, please guys, please. Na tuko na mwenzetu hapa Ivano, ai mama yao mwenyewe. Hey, hey, hey. Hey manzee. Hey. So na mimi mwenyewe hapa naitwa Jackson 254. Ongoja kidogo. Ongoja kidogo ladies and gentlemen, ongoja kidogo Jackson hapo. Ukisikia hiyo kitu mazee, ukisikia tu hiyo neno my friend, jua kumewaka moto. Lakini usipoisikia, jua mambo iko sawa. Lakini mahali popote utaenda tu usikie tu ongo, jua mambo ni moto, mambo imechemka. So guys, tuna mambo mingi manzee, till next time, mwah, nawapenda sana. Thank you.
Much love.